Modifier. Yaani kuna baadhi ya vipengele lazima tungekuwa tunavibadilisha baadhi ya nyakati kutokana na mahitaji. Mfano, kuna watu leo Ramadhani ikiingia, kuna dawa wakizitumia hizo hawapati ada ya mwezi mpaka Ramadhani inakwisha. Inawezekana pengine tungelisema kwamba ni wajibu kutumia dawa hizo ili wanawake wote wafunge mwezi mzima wa Ramadhani. Ingekuwa sheria tunaziandika sisi wenyewe, lakini Uislamu ndio tayari ushafanyaje, ushaelekeza hivyo. Sasa mtazamo wa kibinadamu vyovyote utakavyokuja, muda wa kuwa sheria imeelekeza hivi, hakuna budi ila ule mtazamo ufuate sheria ambayo imewekwa na Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake manake ni kuipinga sheria, hata kama wewe unajiona kile unachokisema ndiyo sahihi, lakini hauwezi kuwa sahihi kumshinda yule ambaye ametuumba na akatuwekea hizi sheria katika maisha ya kila siku. Kwa umuhimu la kulifahamu ni hilo katika maisha yako ya kila siku. Unaposoma sheria, jambo la kisheria, ukakutana na kauli ya kisheria, wajibu wako ni kuizingatia na kuichunga pasina kutazama mihemko yako, wala bila ya kutazama fikra zako, wala bila ya kutazama mtazamo wako wewe namna vile unavyoona. Niliona leo katika mtandao, kama si jana, mmoja katika wajane imetolewa hukumu ya kesi yake ambayo aliifungua baada ya kufiwa na mumewe, akapeleka madai kwamba yeye alihusiwa mali zote za mumewe arithi yeye tu pamoja na watoto zake aliozaa yeye na yule mume. Hiyo kesi imekwenda, mwisho wa siku hukumu imetoka, mama akashindwa yule. Ni mtazamo wa kibinadamu. Lakini vile vile hata ukija katika sheria tu za kidunia, leo mume akifa au mume na mke wameoana wakaachana, ama baba amekufa akaacha watoto na mali, tukienda katika mahakama zetu hizi za kidunia za kisekula, utaona wana mgawanyo wao tofauti na mgawanyo wa kisheria wa Kiislamu. Kule utaambiwa kila mmoja anapata haki yake, kwa maana sawa kwa sawa, ni haki sawa kwa watu wote. Kwa kama mzee amekufa ameacha milioni 100, nyinyi mko wanne, mkiwa wanaume mtagawana sawa sawa, na wote mkiwa wanawake mtagawana sawa sawa, na mkiwa mchanganyiko wanaume wawili wanawake wawili mtagawana sawa sawa, ikiwa wanaume watatu mwanamke mmoja, yani vyovyote mtakavyokuwa kwa idadi yenu mtagawana sawa sawa. Kwa hiyo kama milioni 100 watu wanne, kila mmoja 25. Lakini tofauti sasa ukija katika sheria ya Uislamu ikwambia kwamba lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanamume mmoja ni sawa sawa na wanawake wawili hadhi yake. Kwamba ikitokezea amekufa huyo mzee kaacha milioni 100, waliobakia ni wanne. Wanne hao ni vipi? Wanaume wawili, wanawake wawili. Hawezi wote wakapata 25 25 kwa mgawanyo huo. Ina maana hawa wanaume wawili watakachokipata wao nusu ya kila mmoja katika, yani nusu yao ndio wanapata mwanamke. Maanake 25 ukiigawa mara 4, hawa wanawake wawili hawatochukua zile 25, wao watachukua sehemu yake na sehemu inarudi kwa mwanamume. Ina maana fungu la mwanamke mawili yakiwa pamoja ndio inakuwa fungu la mwanamume mmoja. Ni mgawanyo wa Kiislamu, na umezingatia pia mambo yake na umezingatia namna yake, kwa sababu anaelea katika Uislamu au anayesimamia majukumu ni baba, ni mtoto wa kiume. Dada yako aende atakapoenda kwa akiolewa, yakivurugika mambo kwa atarudi wapi? Atarudi kwa kaka. Lakini hata tu tazama wewe nyumbani kwako, namna ambavyo unaweza kumpangia mkeo matumizi ya kile alichokuja nacho yeye. Unaweza ukampangia matumizi wewe na asiwasikilize yoyote katika ndugu zake.
Na akafanya vile unavyotaka wewe kutokana na namna ambavyo mnafanyaje, mnaishi. Na mwisho wa siku pengine watu wangeoana kibiashara, mali za watu zingechukuliwa kwa dhulma na mengine ambayo ingelikuwa mwisho wa siku ni mtihani. Kwa hiyo sheria kama sheria ina namna yake inayoendesha, na ukisoma katika vitabu inakwambia sheria ipo ni lijalbil masalih wa daf'il madar. Kuna siku tulisema sheria inachunga sana vitu vikubwa viwili. Inatazama afya yako mwanadamu, inatazama heshima yako mwanadamu. Inachunga sana katika maeneo hayo sheria. Ukiona kila kitu umeambiwa kwamba hiki ni haramu, ina maana chawezekana kina matatizo kiafya. Ukiona kuna jambo umeambiwa haramu kwako kulisogelea, ina maana kuna matatizo katika upande wa heshima yako. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia masala ya halal na haramu, alisema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat faman ittaqa shubuhati faqad istabara lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fi. Anasema halali iko wazi na haramu iko wazi. Faman ittaqa shubahati faqad istabara lidinihi, lakini katikati ya halal na haramu kuna mwanya mdogo wa shubha. Atakayeingia katika shubha, ikiwa ataamua kuifanya ile shubha, maana yake waqa'a fil haram, kwa asilimia kubwa ameingia katika haramu. Lakini atakayeepuka, istabara lidinihi wa irdhihi, huyu atakuwa amejipa heshima yeye mwenyewe katika dini yake, na yeye mwenyewe pia heshima yake atakuwa ameitunza. Kwa nini? Kwa sababu ameepuka shubha. Na nikawahi kutoa mfano, unaweza ukaongozana wewe na binti yako uliyemzaa mwenyewe ambaye amepevuka, lakini wewe ulivyovaa na yeye alivyovaa, binti ambaye ana miaka zaidi ya 18 20, akajipiga naye pia kimodo chake, akajipiga kifulana chake juu, amesuka rasta, mnakwenda mkaingia kwenye baa, hata kama mnaingia kunywa juisi na soda, vile alivyovaa yeye na ulivyovaa wewe, kitendo cha kuingia pale tayari kila mmoja atasema lake, yule bwana naye msalina, lakini anatembea na mtoto vidogo kama vile bwana, na ni binti yako umemzaa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza shubha, yani umelifanya lilokuwa na shubha maana yake. Lakini jamii ilipofikia, hata kama wengine watajua ni mwanao wa kumzaa, ingia naye tu katika mlango wa gesti, hawatotaka kujua kule ndani, kila mmoja akachukua chumba chake. Kitendo cha kuingia gesti tu na vile alivyovaa binti yako, kwamba kavaa suruali, kavaa na kifulana chake, amesuka rasta zake, wewe hata kama umevaa kanzu na joho, watakaosema unajidhalilisha, unaidhalilisha dini ni wewe, wapo. Watakaosema hauna adabu na heshima wapo, na watakaosema kwamba unatembea na binti yako kumzaa mwenyewe pia wapo, kwa sababu dunia pia imefika hapo. Hakuna ubaya mtu kutembea na mtoto wake wa kumzaa, mitandao kila siku inashuhudiliwa. Hakuna ubaya mtu kutembea na dada yake wa kuzaliwa naye. Hakuna ubaya mtu kutembea na mama yake wa kambo. Hakuna ubaya mtu kutembea na mama yake mzazi. Ni vitu ambavyo viko katika mitandao tunavishuhudia mara kwa mara. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utatengeneza heshima na thamani ya dini yako na yako mwenyewe. Kwa hiyo sheria inaweka baadhi ya vitu, inatazama afya yako katika hili kikoje, inatazama afya yako katika jambo hili ipo vipi, inatazama heshima yako na heshima ya dini pia katika jambo hili namna ambavyo lilivyo. Kwa hiyo nimetanguliza kuyasema haya nikiona maana kwamba tuizingatie sheria kwa namna yake na tuifanyie kazi vile inavyokuja, sio kwa mitazamo yetu tunavyoona sisi na kufikiria sisi na kudhani kwamba sisi ndio tuna mtazamo sahihi sana kuliko mtazamo wa kisheria. Wiki ya jana tulizungumza jambo hapa katika baadhi ya masala yalikuwa akiulizwa ulizwa, yakazungumzwa masala mawili makubwa ndio ambayo yalifika sana kasi. Paliulizwa masala ya kuhusiana na mke na mume waliokaa mbalimbali kwa muda mrefu, na mume ikawa hamhudumii mkewe. Je, mwisho wa siku hawa kule kukaa kwao muda mrefu mbalimbali, si ndio talaka imetokea? Tukaelekezana ama tukaelezana kwa mujibu wa sheria.
Lakini pia pakaulizwa kuhusiana na wanandoa wawili, yani mke na mume, wapo ndani ya ndoa yao, ikatokezea pakaingia ushetani, ukaingia uibilisi, mume akamuhitaji mkewe kinyume na maumbile, ama lolote likatokea, lakini mwisho wa siku akaingia katika dhambi ya kufanya liwatho. Watu wengi wanadhani na wanafahamu kwamba baina ya mume na mke wakifanya tendo la kinyume cha maumbile ndoa imekufa. Tukasema sheria haivunji ndoa kwa sababu ya jambo hilo, ndoa haijafa. Lakini hawa watu wamefanyaje? Wamefanya dhambi. Mtazamo wa kibinadamu, kuna watu leo wamekimbia ndoa zao kwa sababu ya tendo hili, kwamba mwanamke alifanyiwa uhuni na mumewe ama alitakiwa tendo la uhuni na mumewe, ikawa ndio tiketi ya wewe kuondoka pale na kuivunja ile ndoa kwa kitendo kile. Wapo wengi. Ikiwa aliondoka tu kwa sababu mumewe kamuingilia kinyume na maumbile, au ameondoka tu kwa sababu mumewe alimuomba tendo hilo, kwa hiyo akamkatalia, mimi sikupi, na kuanzia leo ndoa ishakufa kwa sababu umetaka kinyume na maumbile, kwa heri. Akaamua kuondoka kwa sababu hiyo, yani kaondoka kwa staili. Maana tunazungumzia uondokaji, sababu ni hiyo, na uondokaji ni huo alioondoka nao. Huyo bado ni mke wa mtu. Lakini maneno haya hayana maana kwamba tumeidogesha dhambi ya liwati, sio maana yake. Wala hayana maana kwamba watu wakafanya liwati katika ndoa zao, hayana maana hiyo. Maneno ni mepesi tu. Tulichokisema, liwati sio talaka, haivunji ndoa. Hicho ndio ambacho tumekisema. Hatukusema kwamba hawa watu hawajafanya dhambi, hatukusema hicho kitu. Ni nani asiyejua kwamba liwati ni dhambi kubwa tena yenye laana ndani yake? Ni nani asiyejua hilo? Yaani kuna vitu vinahitaji tutafute ushahidi, vinahitaji tufungue vitabu tuvisome, vinahitaji tuambiane sana kweli. Lakini liwati pia leo ina haja ya mtu kukaa chini akwambia kwamba liwati haifai, haramu. Kuna haja ya mtu kukwambia kwamba kuiba ni haramu. Kuna haja ya mtu kukwambia kwamba kutembea na mke wa mtu ni haramu. Mbona yako wazi haya? Uislamu unawapokea wanandoa waliofunga ndoa yao nje ya Uislamu kwa dini yao. Wamefunga ndoa kwa dini yao huko, sawa. Leo wakaja hapa wakataka wasilimu. Hawa wakisilimu pamoja, leo kasilimu huyu mume na mke kasilimu, Uislamu unasemaje kuhusu hawa? Unasema wataendelea na ndoa yao ile ile, hawafungishi tena ndoa na upya, kwa sababu walikotoka walifungishwa nini? Ndoa. Tumefahamiana vyema. Na ukatoa muda hasa kwamba hata kama watapishana katika kusilimu kwao ndani ya muda fulani, mfano mmoja kasilimu leo, mwingine kasilimu kesho, hawa wakisilimu kama huko walioana bado wanaendelea na ndoa yao. Fikra ya kibinadamu, wewe mtazamo wa kibinadamu utaona ina maana Uislamu unakubali dini nyinginezo, mtazamo wa kibinadamu. Lakini mtazamo sahihi, Uislamu hausapoti kwa maana ya kuzisadikisha na kusema dini nyinginezo ziko sawa sawa, hausemi hivyo, bali Uislamu unazingatia hakuna dini inayosema watu wazini. Yaani ukiona watu wanazini wakasema wana dini na waambia hivyo, hiyo sio dini. Hata hizo dini za uongo, manake dini ya kweli si Uislamu tu, nyingine za uongo. Hakuna dini ya uongo inayoruhusu zinaa. Kule wameozeshwa, wakija huko wamesilimu pamoja, Waislamu wanaendelea. Na nini kinacho miongoni mwa vinavyochungwa ni nini hapa? Miongoni mwa ambavyo vinachungwa ni pamoja na kile kizazi wametoka nacho kule, wamezaa kule, walizaa ndani ya ndoa kule walikotoka. Hawa tukiwaambia kwamba kwa sababu walikuwa Wakristo leo wamesilimu, wafunge tena ndoa na upya, ina maana wale watoto wa kule ni wa nje ya ndoa. Ina maana hawa wakifa wale hawatofanyaje? Hawatorithi.
Ina maana wale hawana haki kama kwa wazazi wao hawa. Ikazingatia vitu vingi sana. Ndio pale niliposema sheria inazingatia heshima ya mwanadamu na afya. Kwa hiyo hapa inalinda heshima tu kwamba hiki kizazi ambacho ametoka nacho huku hawa hawakuwa wanajua kuhusiana na Uislamu, leo ndo wameujua. Muda wa kuwa imani yao kwa dini ni hakika, ila tu hawakujua wafuate dini gani, leo ndo wameifuata. Basi kizazi chao na ndoa yao bado inazingatiwa, inakwenda huko. Sasa hii ni sheria na mitazamo ya kibinadamu. Kwa hiyo tuliposema vile tulizungumzia sheria, hatukuzungumzia mtazamo wa kibinadamu. Tafsiri unaposema kwamba kuingilia kinyume na maumbile ndiyo talaka, manake wewe ndio ulohalalisha. Kwa nini? Rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Abghadhul halali inda Allahi at-talaq, halali inayochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Mtume anasema halali inayochukiza zaidi, maanake kwanza ni halali, hakusema haramu, ila inachukiza zaidi. Mke kumwacha, yani mume kumwacha mkewe sio haramu akifuata taratibu zinavyotakikana, lakini ajue kwamba tendo hilo Mwenyezi Mungu analichukia. Ndio maana pale pakiozeshwa anaambiwa yule, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, mkaishi kwa wema na ikitokea kuachana basi iwe ni kwa wema zaidi. Talaka ni halali. Kwa hiyo wewe ukituambia kwamba kuingilia kinyume na maumbile ni talaka, maanake wewe ndio wahalalisha sasa, kwa sababu talaka ni halali, ila tu Mwenyezi Mungu anakwambia usikurupuke, itoe kwa misingi yake na kwa taratibu zake. Kwa hiyo tunarudia kusema tena, tuliposema maneno yale hatukuhalalisha dhambi ya liwati. Hakuna asojua liwati ni haramu. Wameangamizwa watu, kaumu imeangamizwa huko kwa sababu ya liwati. Hao wanaozungumzia uhalali wake wanakuja na aya ambayo hata haifanani na jambo hilo. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kwamba wake zenu ni mashamba yenu, basi aendeni mashamba yenu mtakavyo. Ndio wanaitumia aya hiyo mara nyingi. Sasa ukizungumzia shamba, ni ardhi ambayo ina kawaida ya kumea, yani ina kawaida ya kuotea kitu panapowekwa. Hapa tuko kwenye ardhi, si ndio? Ni shamba hili? Sio shamba, kwa sababu hatujapanda hapa, lakini ni shamba kwa sababu ni sehemu ambayo tunafanya ibada na tunapata faida. Lakini chooni pia ni ardhi ile, lakini ni shamba lile? Sio shamba. Hata kama utapanda kule mboga utatumia, utakula? Hauwezi kula. Kuna baadhi ya wakati mnakataa kununua mboga za baadhi ya maeneo kwa sababu tu pale zilikopandwa yanapita maji machafu. Au hilo sio kweli? Mnakataa kununua mboga, sema kanunue mchicha, lakini usiende kununua kule bondeni kule, maji yenyewe unayomwagilia yanatokea kule juu, hayafai. Nenda kanunue sehemu fulani. Kuna wakati mnakataa kununua hata vyakula vyenyewe vilivyopikwa kwa baadhi ya watu kwa kujua vile wanavyoandaa, kwamba huyu bwana mchafu sana huyu bwana. Sasa vipi katika masala ya kuingilia iwe kwamba sehemu yote unaweza kuingilia tu? Mtume hakusema, Qur'ani haikusema wake zenu ni ardhi zenu zifanyeni mtakavyo. Kasema wake zenu ni mashamba yenu, yaendeni mashamba yenu kwa namna, maana ni mashamba, maana ni sehemu ambayo mkipanda mtapata faida. Ndio ambavyo Qur'ani inatuongoza na ndivyo ambavyo amezungumzwa mwanamke. Kwa hiyo nimeona hili tuliweke sawa, kwa sababu kuna watu wanatumia vipengele vidogo kuhalalishiana mambo yaliyoharamishwa kwa mitazamo na fikra za kibinadamu. Na wala unapoambiwa kwamba mwanamke ikiwa ameingiliwa kinyume na maumbile na mumewe sio talaka, ama ukaambiwa kwamba mwanamke akiombwa kuingiliwa kinyume na maumbile sio talaka, haina maana kwamba mwanamke anatakiwa avumilie dhambi hiyo ndani ya ndoa, sio maana yake. Pia nilisema siku ile ndoa inakufa kwa mambo Matano, moja ya mambo matano likitokea katika hayo mmojawapo linaua ndoa. Uislamu haujaja na mfumo wa udikteta kwamba vile wanavyosema baadhi ya watu, mtu ameoa alafu akagombana na mkewe, mkewe akamwambia nipe talaka yangu, akasema mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Kwamba eti Uislamu ndio umemnyima haki ya huyu mwanamke namna ya kujinusuru na mabalaa na udhia katika ile ndoa. Uislamu haupo namna hiyo, wala hauna sistimu hiyo. Uislamu umeweka sheria na taratibu zake, kila mmoja apate haki yake kwa namna inavyotakikana. Kwa maana hata mwanamke naye ikitokezea amekwenda katika ndoa, ndani ya ndoa ile akakutana mambo yasiyofaa kibinadamu, kisheria, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazo njia za kufanya ili kutoka katika ile ndoa na kubaki katika uhuru utakaoendelea kumpa ibada. Anazo njia za kufanya, na ndio kazi za hawa makadhi. Wamewekwa makadhi siku hizi hawa watusaidie majumba yetu katika mambo hayo. Binti yako anakuja na kwambia mimi mume wangu amenitaka kinyume na maumbile, unamwambia basi kaa hapa, mshenzi sana wa tabia huyo, na ole wake akanyage hapo. Unakaa na mke wa mtu, wapeleke kwa kadhi. Kadhi anajua namna ya kuendesha hiyo kesi mpaka atafikia wakati atamwambia mumewe cha kufanya. Ikifikia wakati akamwambia muache mkeo, atamwambia. Akikataa pia kadhi anayo njia ya kuivunja ile ndoa. Ndoa inavunjika kwa talaka, ndoa inavunjika kwa mambo ya khului. Mwanamke anaweza akajivua katika ndoa namna gani, sheria inaelekeza. Ndoa inavunjika kwa faskhi, sheria ikitaja sheria manake mwanasheria wa Kiislamu yeye anaweza kuchukua mamlaka ya kuivunja ndoa. Kuna ndoa mfano mtu ameoa alafu akaondoka kwenda kutafuta maisha, miaka 10 hajarudi na hapatikani kwenye simu, hatumi matumizi, hafanyi chochote, lakini miaka 10 yote mke amevumilia mpaka amechoka. Sheria inamwambia cha kufanya ili ndoa ifanyeje? Ife. Hatojihukumia kwamba kwa sababu miaka 10 kaondoka kanitelekeza, basi ndoa imekufa. Otherwise iwe yule mume alituma salamu kwamba amemuacha yule mke, hayo masala mengine. Lakini kama hakutuma salamu ya kumuacha mke, ameondoka tu amemtelekeza mke, anatakiwa aende katika sheria. Akifika kule ataambiwa na kesi itaendeshwa. Mwisho wa siku kadhi atachukua mamlaka na atatoa hati kwamba kwa mamlaka niliyokuwa nayo kisheria nimeivunja ndoa ya fulani bini fulani pamoja na fulani binti fulani, kuanzia leo tarehe fulani hakuna ndoa baina yao, kwa mamlaka aliyokuwa nayo kisheria. Tumeelewana vizuri? Lakini pia kuna masala ya kulishana yamini, ni katika aina za kuvunjika kwa ndoa. Lakini pia kuna masala ya kumwita mkeo mama kwa maana ya mama, mke akamwita mumewe baba kwa maana ya baba, mume akamwita mkewe dada kwa maana dada ya kuzaliwa naye. Mimi nakuona wewe kwa hatua tulofikia tena, wewe sasa sana dada yangu tena, wacha mimi nikawe mke mwingine. Ushaivunja ndoa. Kwa hiyo hizo ni namna ambazo sheria inakuelekeza kuzivunja ndoa, lakini sio kwa fikra yako wewe ya kibinadamu kwamba huyu mpaka amefanya hili manake hana shida na mke huyu, kwa nini afanye upuuzi huu, basi ndoa imekufa hapa. Sheria haituongozi katika sura hiyo. Na ukimwona mtu amekuja kwako katika sura hiyo, unatakiwa kwanza ufanye jitihada za kuwanusuru. Ndio kitu cha kwanza. Kaa nao, sema nao. Yawezekana huyo mume anakuja anayafanya hayo, yeye amepokea kama ni fashion. Tulisema siku moja mtihani mkubwa tuliokuwa nao leo, tunaoa kabla ya kusoma elimu ya ndoa. Mtu anaoa kwanza, alafu likimkuta ndo akimbilia kwa shehe. Juzi mtu mmoja akauliza kuhusiana na mambo ya talaka, wanabishana kwamba talaka tatu ni moja au tatu ni tatu. Angalia kwa mujibu wa madhehebu tuliokuwa nayo, tatu ni tatu. Ametoa mara moja. Kwa nini utoe mara moja talaka tatu? Sheria imekwambia kuna talaka ya kwanza, kuna talaka ya pili, kuna talaka ya tatu. Wewe kiherehere gani kilichokukuta umekosea na mkeo ukampa zote tatu? Sababu ni nini? Toa moja alafu sikilizia baada ya hapo.
Lakini umetoa tatu kwa hasira zako, alafu baadaye unasema kwamba nimetoa, lakini nimetoa mara moja tu. Yako madhehebu yanakwambia kwamba tatu ni moja, lakini huu mtaratibu tunaotumia sisi hapa madhehebu ya Imamu Shafi, tatu ni tatu. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo usije ukatuletea sasa mtazamo wako, lakini nilitoa talaka 50. Katika 50 tatu zipo hamna? Zipo, ndo tatu. Lakini ameniacha talaka 6. Yaani vovote takavyokuwa, muda wa kuwa katika idadi atakayoitaja tatu zimo ndani yake, hizo ni tatu. Ndio sheria. Sasa usije na mtazamo wako, kwa sababu mimi aliniudhi, alinikera, aliniumiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, ukiwa na hasira ufanyeje? Ulifanya alivyokuelekeza Mtume? Ukiwa na ghadhabu, huyo ni sheitani, nenda katawadhe, uzime moto wa sheitani. Uliyafanya hayo? Umemkamata binti yako, umemtia makofi, mwisho wa siku nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Unachukua karatasi unaandika, unasaini, nenda kwenu bwana, usinisumbue mimi. Lakini kama tungelisoma ndoa kabla ya kuziingia, ungekutana na miongozo mingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi Mtume anasema waogopeni sana wanawake, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda, na sehemu iliyopinda zaidi ni juu. Ajabu ya ubavu uliopinda, ikiwa utataka kuunyosha kwa nguvu utauvunja, na ukiuacha utapinda zaidi. Wanawachuoni akatufasiria Mtume aliposema kwamba sehemu iliyopinda zaidi ya ubavu ni sehemu ya juu. Sasa Mtume alikusudia mdomo hapa. Mwanamke mdomo wake hamna mtu wa kuweza kushindana nao, awe atakavyokuwa, asome Qur'ani ahifadhi juzuu 30, lakini kuna siku ukimjia ule ujana kike wake hakuna wa kumzuia. Sasa na wewe pia ukikurupuka na maamuzi, kwa sababu yeye amekuja na maneno yake ya ovyo, maana yake na wewe pia umeingia kundi la nani? Kundi la yeye, kwa sababu mwanamke maisha yake anaongozwa na milango mikuu mitano ya fahamu. Asilimia kubwa wanawake maisha yao yako hivyo, ni wachache walionusurika na hilo, lakini asilimia kubwa mwanamke akisikia ndio hilo hilo, mwanamke akiona ndio hilo hilo, mwanamke akinusa ndio hilo hilo, mwanamke akigusa ndio hicho hicho, mwanamke akionja ndio hicho hicho. Lakini mwanamme hayuko hivyo. Mdau tunaendesha darasa, kuna mtu yuko nje huko, hata kama atasikia hii sauti anaijua, lakini ukimuuliza, bwana huyo ni imamu wetu fulani huyo, kama yuko karibu na Mungu atachungulia, au atakwambia nadhani ni yeye, hiyo sauti ni ya kwake. Nasikia jawabu la mwanamume atakujibu hivyo, nadhani ni yeye kwa sababu hiyo sauti ni ya kwake, atachungulia ni yeye kabisa. Lakini mwanamke atakwambia ni yeye huyo, atathibitisha 100%. Tofauti yao ni kwa sababu mwanamume anaamini kuna wakati yawezekana kuna mtu kaiga sauti hiyo au sauti zinafanana. Hapa msikiti wa Madina hapa kuna mtu huwa anaadhini na huwa anasalisha, sauti yake ni kama Sheikh Ali Manga, ni copyright manake. Na mwanzo mimi nilikuwa nikijua ni yeye. Kuna siku panaadhiniwa na yeye anapita, nikastuka, hawa kwa wawili, yeye anapita hapa na kule panaadhiniwa, sauti ndio ile ile. Na kuna siku nyingine tumeswali naye hapa na kule yule mtu kaswalisha na sauti ile ile. Juzi nikamuuliza, nikamwambia yule mtu huwa ni nani? Akanitajia huyu ni fulani, lakini sauti ni, na mimi mwanzo nilikuwa nikijua ni yeye. Sasa ni mwanamume ndo ana tabia ya kuthibitisha, lakini mwanamke atakwambia ndio yeye huyo, nimemsikia mwenyewe kabisa. Sasa na wewe pia ukifanya mambo kimhemko, ina maana wewe umekwenda katika utaratibu wa maisha ya mwanamke. Mwanamume haendi hivyo. Tosheka tu siku uliyokwenda kuoa, aliyekupa mke ni nani? Wewe ulipokwenda kuoa, aliyekupa mke alikuwa ni yeye mwenyewe? Alikuja mwanamume, mwanamume mwenzio ndo alikupa mke. Manake likitokea lolote utakapomfuata au mkeo akirudi kwao kwenda kushtaki, baba nimekuja, yule mume ulionipa yuko moja mbili tatu, kwa kuwa naye ni mwanamume Hata kurupuka kwa miemko, atatafakari yale kiume na atazungumza na wewe kiume. Sasa yeye akiletewa naye akakurupuka vile vile, baba huyu naye matatizo, kwa sababu naye pia anafanya mambo kimhemko. Mwenye tabia ya kufanya mambo kimhemko ni nani? Ni mwanamke. Ilinitokea mimi mara moja, nimeaga nyumbani na safiri, nimesafiri siku mbili, siko mjini hapa. Siku ya tatu ahali yangu ametoka usiku, niko na mdogo wangu, wamekwenda mahala mambo ya ice cream haya, wanatoka kwenda kununua ice cream, wanarudi wanapishana na gari ambayo ndio ninazurura nayo siku zote, wanapishana nayo. Mungu akasema gari si ya Barayani. Sasa mdogo wangu naye hajui ile kwamba nimesafiri kweli au nimesafiri niko mjini, na gari vioo tinted vimefungwa mpaka juu, na ile gari alipopishana wewe manake kama vile ndio ikaongeza mwendo. Bahati mbaya anapiga simu, mimi simu sikupokea, nikaja kumpigia baada ya kama masaa mawili. Ugomvi wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yeye anaamini kwamba mimi nipo hapa Dar es Salaam na tumepishana, na nilivyomuona ndio nikaongeza mwendo nikaondoka, ila hali mimi sipo. Basi ugomvi ule ulikuja kuisha baada ya miezi, baada ya miezi tena. Baada ya miezi hiyo nikamwambia yule ambaye alikuwa na ile gari, yani baada ya miezi make nilisafiri tena, yule nilimwachia gari nikamwambia nenda nyumbani, kuna kitu moja mbili tatu naomba kanichukulie, alafu kuna mtu atakuja kuchukua nyumbani, atakuja kuchukua kwako wewe, kuna kitabu nikamwambia kanichukulie, lakini utakapoenda nyumbani usishuke kwenye gari, niambie ili niwapigie simu waje, au nakutumia namba hii wapigie simu ya nyumbani ili wakuletee hapo, wewe usiende kule mlangoni. Kwa alipoenda nyumbani akapiga simu ya nyumbani, mke wangu akatoka akampa kile kitabu, anaiona gari ile ile ambayo nakuaga nayo siku ile anaitina yule bwana. Na safari mimi nilisafiri na mzee wake, kwa hiyo ana hakika niko safari, lakini siku ile kaiona gari, lakini nakamwona dereva sio mie. Sasa ndo akathibitisha kwamba ina maana siku ile pia atakuwa hakuwa yeye kweli. Sasa huyo ni mwanamke, lakini mwanamme hayuko hivyo. Tumefahamiana vizuri? Mwanamme anakuwa yuko tofauti na hivyo. Yote haya tumeyagusa kwa maana ya kuyaweka wazi baadhi ya maeneo katika upande wa sheria, kwa sababu wakati mwingine tunaingia katika mitihani ya kusema maneno yasiyofaa kwa sababu tu ya mitazamo yetu kwa kile ambacho kilichosemwa. Tuheshimu sheria, sawa sawa. Sheria inaposema jambo lake ndio imelisema ya kwamba huyu mke na mume waliokutana katika nje ya utaratibu waliohalalishiwa baina yao, ndoa haijafa. Lakini mwanamke akiona kwamba huu ni mtihani, ili janga nimeletewa, kadhi yupo, aende kwa kadhi, sheria ipo, aende katika sheria, anayo njia anayopewa aivunje ile ndoa. Maanake ana uwezo wa kuvunja ndoa kwa sababu hiyo, kwamba mume wangu mimi bwana kila wakati ananitaka hivi na hivi na hivi, naomba mikakati ya kisheria kuvunja ndoa. Akapewa ndoa ikavunjika, na akafanya ndoa akaivunja. Tumefahamiana vyema? Haya, darasa yetu leo ilikuwa inahusiana na nguzo za Uislamu. Arkanul Islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Uislamu ambao tunajitangaza nao, ukamilifu wake ni hizi nguzo tano. Tuzipite leo, lau kama utazifuatilia katika maisha yako ya kila siku, ndiyo ukamilifu wa Uislamu wako. Lau kama utaziacha zibaki katika vitabu, maisha yako ukaishi tofauti na hizi zilivyo, Uislamu wako ni mashaka. Kama wale ambao walikwenda wakasilimu na jamii ikawaitakidi kwamba wale ni waumini, lakini ikatoka siri, Mwenyezi Mungu akabainisha kwamba wale hawajaingia katika imani ya kweli, wamesilimu tu, walam yadkhulil imanu fi qulubihim, imani ya hakika haijaingia katika mioyo yao. Sasa daraja ya kwenda katika imani ni kuufanyia kazi Uislamu, na Uislamu unaufanyiaje kazi? Ni Haya mambo matano tunayoyasoma leo. Anasema arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia kwa moyo au ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, wa anna Muhammadan rasulullah, na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Manake ni mjumbe aliyeletwa kwetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Sawa sawa. Nguzo ya pili anasema wa iqamu sala, na kusimamisha na kudumisha sala. Manake uisali, lakini uhakikishe haupotezi nyakati zake za sala. Adhuhuri swali ndani ya adhuhuri, alasiri swali ndani ya alasiri, magharibi swali ndani ya magharibi, isha ndani ya isha, fajri ndani ya wakati wake. Na jambo la tatu ama nguzo ya tatu, wa itau zaka, na kutoa zaka. Na nguzo ya nne, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nguzo ya tano, wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kuihiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya Al-Kaaba, lakini man istataa, kwa mwenye kuweza, ilaihi sabila, njia ya kuiendea hiyo Al-Kaaba. Hizo ndizo nguzo tano zinazobeba Uislamu wa mtu. Uislamu wako ni shahada mbili, kwa maana shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, lakini pia kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, iqamu sala, kusimamisha na kudumisha sala. Jambo la tatu, itau zaka, kutoa zaka. Jambo la nne, saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jambo la tano, hijjul baiti, ni kuihiji nyumba ya Mwenyezi Mungu, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza njia ya kuiendea. Mambo haya matano ukiyaishi, Uislamu wako fi dunya hasana wa fil akhirati, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia ni hasana vile vile. Watu wengi wakiambiwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hudhani kwamba hii inawahusu wale tu waliotoka nje ya Uislamu. Manake alikuwa Mkristo amekuja akasilimu, tukamtamkisha. Wanadhani kwamba hili linawahusu hao tu. Mimi na wewe halituhusu kwa sababu tumezaliwa ndani ya Uislamu. Lakini ukiingia katika shahadatu an la ilaha illa Allah, maana yake kama tulivyofasiri ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Maana yake imani katika moyo wako ifanane na kile unachokisema katika ulimi wako. Ikiwa kilichokuwa ndani ya moyo kikafanana na kilichokuwa ndani ya ulimi wako, maana yake na matendo yako pia yatafuatana na hivyo, kwa sababu mwenyewe Mungu anasema lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Hasira ya Mungu huwa inadhidi kwa yule ambaye anachokisema sicho anachokifanya. Na hapa ndio utakutana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho katika uhai wake lilikuwa ni shahada. Neno lake la mwisho katika uhai wake ni shahada, mtu huyu dakhala aljanna, ameingia peponi. Ukiliona neno dogo sana kusema tu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni neno dogo mno, lakini huu, yani Uislamu wote umebebwa hapa, kwa sababu wewe ukiitamka kweli shahadatu an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, ukafuata kweli, maanake kila kitu utakifanya katika mpangilio wake. Maana ya kutamka shahada maanake ni kuiishi katika maisha yako. Ukiambiwa kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye neno lake la mwisho katika uhai wake ni shahada, maana yake maisha yako ni shahada. Sasa unaanza utaratibu. Shahada ni mbili, sawa sawa. Kwanza ni Mwenyezi Mungu, pili nani? Mtume Muhammad. Sawa. Mwenyezi Mungu anakupa mikakati ya kiimani katika maisha yako, anakupa miongozo ya kiimani katika maisha yako. Ni sawa sawa anakupa maandiko ya kukuongoza katika maisha yako, kucheza na imani yako. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut. Sasa kwamba simamisha sala, toa zaka, jitolee katika sadaka na mengineyo. Mwenyezi Mungu anakupa misamiati, kanuni na sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akaja kutufundisha namna ya kufanya. Kwanza ameleta ule ujumbe, Mungu wenu anasema hivi. Sawa, Allah anasema hivi, lakini sio tu kusema, maanake kama mtaambiwa anasema lakini hamkuoneshwa namna ya kufanya, yawezekana mkatoka na mtazamo tofauti, na kila mmoja akafanya kwa mtazamo wake na kwa namna yake. Lakini akaleta Mwenyezi Mungu anasema hivi na kufanya ni hivi. Aliwaambia masahaba siku moja, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mmeniona mimi nikisali. Maanake Mwenyezi Mungu anasema swalini, lakini mnaswali vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akaja kutuelekeza. Sasa ukisema kwamba yule ambaye neno lake la mwisho limekuwa ni shahada, maana yake huyu ameitakidi wajibu wa sala katika maisha yake, lakini sio tu kuitakidi kwa moyo wake, bali pia ameziswali ndani ya maisha yake. Ukisema kwamba mwisho neno lako likiwa shahada umeingia peponi, maana yake huyu ameitakidi wajibu wa kutoa zaka na akautendea kazi katika maisha yake. Ukisema kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, neno la mwisho katika maisha yake ni shahada mbili, maanake huyu ameitakidi wajibu wa kufunga na akafunga vile inavyotakikana. Akisemwa kwamba huyu maisha yake ni shahada mbili, maanake huyu anajua wajibu wa hija na alipopata uwezo hakusita, alikwenda kufanya ibada ya hija. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hayo. Kwa hiyo man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, shahada mbili ndizo zinazobeba maisha yetu, kila tunachokifanya. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi nyingine, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo zingatia mwisho wake. In kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi, ikiwa khairi ifanye, lakini ikiwa shari iache. Maana yake ni nini? Maana yake ukitaka kulifanya jambo zingatia shahada mbili, yani miongozo ya Mungu na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mungu na Mtume wamelikubali hilo jambo, lifanye, ndio kheri. Lakini ikiwa Mungu na Mtume wamelikataa, usilifanye, ndio shari hiyo. Hapa tunaonyeshwa kwamba jukumu la kufanya ni langu mimi na wewe. Sawa, wametugea miongozo, Mwenyezi Mungu kaitoa miongozo, akaleta mitume yake ifundishe miongozo, lakini nani anafanya? Ni mimi na wewe. Kusali ni mimi na wewe, kutoa sadaka ni mimi na wewe, lakini hata kama ikitokezea hatusali ni mimi na wewe, hatutoi zaka, hatutoi sadaka ni mimi na wewe, hatuoi, tunazini tu mitaani ovyo ovyo ni mimi na wewe, hatutoi tunaiba ni mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ile man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yale ni maisha yako yote, uzingatie Mwenyezi Mungu anatakaje na Mtume Muhammad sallama ametufundishaje namna ya kuishi nayo. Inshallah tupate adhana, baada ya adhana tumalizie palipobakia inshallah. Tupate adhana inshallah. Adhana iko mbali maskini.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Shukran. Kwa nadhani inshallah tutakuwa tumeelewa umuhimu wa kuzifuatilia hizo nguzo tano za Uislamu. Kwa maana hii nguzo ya kwanza ya shahada mbili ndiyo nguzo ambayo imebeba Uislamu wote, imebeba Uislamu wa mtu vile itakanavyo katika imani. Lakini ukiishi nazo mdomoni ilhali utekelezaji wako ukawa ni tofauti, manake wewe haujazielewa zile nguzo tano za Uislamu. Tuna mtihani mkubwa sana wa baadhi ya wenzetu ambao katika harakati zao za maisha hutokea huko akakutana na wenza wao kwa mipango yao waliokuwa nayo, ambao wanawakusudia kuwaoa kwa ajili ya kujenga nao maisha. Mathalan, kijana katika harakati za maisha akakutana na binti, lakini binti yule akawa sio Muislamu, akamshawishi mpaka siku akamsilimisha akaita Uislamu, na pengine wakaja msikitini ukamtamkisha shahada, ukamwambia kuhusiana na umuhimu wa Uislamu. Lakini baada ya kusilimishwa na kuingia ndani ya Uislamu, Imekaa sana pengine miaka miwili na wengine hata mwaka haufiki. Maanake ushamsilimisha na pengine ushawaozesha, pengine hata mwaka haufiki, siku atakuja yule mwanamke. Analokuja nalo ni kukuelezea kuhusiana na machafu ya Uislamu. Yeye akikueleza, mimi unanikumbuka? Hapana, sikumbuki. Mimi nilikuja hapa mwaka mmoja, miaka miwili, nilikuja na bwana fulani, alikuja kunileta kwako ili nisilimu, ulinisilimisha, unakumbuka? Kumbukumbu inaanza kuja, ndivyo nakumbuka. He, vipi, mnaendeleaje? Asema bwana yule bwana moja mbili tatu amenioa kweli, lakini amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa mimi binafsi tumeshindwana. Tumefahamiana vyema? Tumeshindwana nakwambia. Sasa angalau hutokea mwingine mwenye fikra salim akaja na mashtaka yake kukuelezea kuhusiana na mambo ya ndoa ya aina hiyo, lakini akawa bado yuko ndani ya Uislamu. Nimekuja nataka muongozo, nifanyeje? Naomba unisaidie. Lakini bahati mbaya utokee wengine anakupigia simu kukueleza hayo, ilhali tayari na Uislamu mwenyewe kashafanyaje? Kashaachana nao. Kama aliposilimu akaozeshwa, alikoozeshwa, aliyokutana nayo ndani ya ndoa, mwisho wa siku akaamua kurudi wapi? Kanisani, kwenye dini yake. Baada ya kurudi kule, yule aliyekuwa mumewe anampa vitisho na kumwambia, wewe bado ni mke wangu kwa sababu sijakupa talaka. Kwa hiyo wewe nenda utakapoenda, lakini mwisho wa siku ujue wewe ni mke wangu mimi, na nitakufanyia fujo kokote nitakapokukuta na mtu yoyote. Yule mwanamke akarudi akaelezea, nikamwambia kwa shida yako ni nini? Ambaye shida yangu mimi nataka kitu kitakachonisaidia ili yule asinisumbue, manake nataka talaka. Nikamwambia talaka kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, kitendo cha kutoka ndani ya Uislamu ndoa ishakufa, kwa sababu Uislamu hausapoti na wala haukubaliani na ndoa za watu wenye dini mbili tofauti. Sawa? Manake Uislamu unamuozesha Muislamu kwa Muislamu. Uislamu haumuozeshi Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ndoa ishakufa hiyo. Akasema sawa, lakini vyeti vya ndoa anavyo yeye, cheti nilichosilimu anacho yeye. Kwa maana yake yeye kimaandiko naamini anayo njia nyingi sana ya kuweza kunisumbua. Napataje karatasi itakayonisaidia ili asinisumbue tena? Yupo katika process ambazo tunaongozana naye au tunamuongoza, na inshallah bila shaka atafanikiwa. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba kuna Uislamu na Muislamu ni vitu viwili tofauti. Kuna Uislamu na Muislamu. Sawa? Kipofu ni nani? Kipofu ni nani? Kipofu ni mtu asiyeona, lakini ni mwanadamu, si ndio? Na kiziwi ni mtu asiyesikia, lakini ni mwanadamu. Sifa ya mwanadamu ni kusikia anapokuwa na nini? Masikio, si ndio? Sifa ya mwanadamu anapokuwa na macho ni kufanyaje? Kuona. Lakini kila mwenye macho anaona? Ama kila kiziwi hana masikio? Au kila mwenye masikio anasikia? Kwa hiyo kuna mtu kuwa ana sifa ya kusikia lakini mwenyewe wala hasikii, na kuna mtu ana sifa ya kuona lakini mwenyewe wala haoni. Ndio mfano wa Uislamu na Muislamu. Kuna mtu yeye ni Muislamu kwa maana ya jina, lakini mwenyewe wala sio Muislamu kwa maana ya vitendo. Jina lake ni Muhammad, jina lake Rashid, jina lake Suleiman, jina lake Umar, lakini haswali, hafungi, hajui lolote kuhusiana na Uislamu wake.
Hata kama atakapokufa tutaitana, tutamweka katika jeneza, tukaenda kumzika kwa talqini na kila kitu, lakini muda wa kuwa hakuwa akiyafanya yale, Uislamu wake ni Uislamu wa jina. Sasa hawa ndo wako wengi hawa Waislamu jina hawa ndo wako wengi, wanakutana nao mitandaoni huko wakawashawishi, kwa sababu tu kwamba baba nyumbani hatoridhia mimi ni wewe asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo akamshawishi, au familia itanitenga, akamshawishi, akamsilimisha. Baada ya kumsilimisha, yule aliyesilimu anajua kwamba anakuja kuishi katika ndoa na Muislamu mwenye Uislamu wake, lakini anakuja kuishi katika ndoa na binadamu asiyekuwa na Uislamu. Anapokutana na mambo tofauti, sasa ndo anaona imekuwaje tena? Kwa sababu wenzetu kuna baadhi ya watu katika dini zao hawavai stara kama tunavyovaa sisi huku, hawajui Qur'ani kama sisi tunavyojua Qur'ani sisi wenyewe huku. Yaani tunapishana katika ile mienendo ya dini yetu, lakini imani yao katika dini ni ya juu sana, ijapokuwa wanachokiamini sio Uislamu. Ukikaa mlangoni kanisani Jumapili, wanaoingia kanisani hautakuta mtu anaingia na baibui, si ndio? Wengine wanaingia na wamevaa nguo fupi kabisa na mapaja yako nini, magoti yako nje au miguu kwa chini kuiko nje, na ilhali wanawake vichwa viko wazi, sawa sawa, lakini wameshika Biblia zao wanaingia kanisani kwenye ibada zao. Tumeelewana uzuri? Mavazi ukiyaona kwa mujibu wa wewe huku ulivyoelewa kuhusiana na mavazi na imani, utamwona yule mtu anazuga katika ile dini yake. Mavazi yale mbona hayaendani na mtu wa kidini? Ndio mtazamo wako nakwambia hivyo kwa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu huku umesoma kwamba mwenye dini mavazi yake anakuwaje, mwenye dini uongeaji wake unakuwaje, mwenye dini anakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa ukitoka na mafumu yale ukamshawishi yule atoke kule aje katika dini yako, yule anatoka kule anakuja katika dini yako, kweli ni sahihi, umefanikiwa. Lakini unatakiwa ujue kwamba yule kule alikotoka imani yake kwa Mungu alikuwa nao ya hakika, yaani hakuwa na imani ya kupepesa kule kwa alikokuwa. Sasa ukimleta huku, njoo naye na umpe imani ya hakika ya huku kwetu. Hawapi imani za hakika, mwisho wa siku wanakuja tunasumbuana, na mwisho wa siku wanautukanisha Uislamu, kwa sababu mtu akitoka anasema kwamba Waislamu hawana maana yote, Uislamu ni udikteta, Uislamu ni hivi, Uislamu ni hivi, kumbe ni tabia za binadamu. Na ndio pale tunapoambia baadhi ya watu, akikueleza mwisho namwambia ambia sasa sikiliza kwanza. Cha kwanza ujue hayo yote uliofanyiwa hayo sio Uislamu, bali ni mtu aliyokufanyia hayo, anajitangaza kwa yeye ni Muislamu. Kwa usije ukautukana Uislamu kwa sababu ya tabia hizo ulizokutana nazo kwa huyo mtu. Hizo ni tabia zake yeye za kibinadamu. Lakini ukija katika Uislamu utakueleza kila jambo moja baada ya moja. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukisema shahada mbili, maanake ni maisha kamili yanayotutaka tumfuate Mwenyezi Mungu katika vifua vyetu na kumfuata Mtume Muhammad katika vifua na matendo yetu. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika yaliyokuwa ya kheri, tufuate kama ambavyo ametuacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna swali.
Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudhih lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama zilivyoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hiki kilichoitwa Riyadh.